Baada hata ya rais kufanya maamuzi ya mabadiliko ya baraza la mawaziri, kaka yangu na rafiki yangu mmoja ndugu Makamba, picha aliyoitoa ya kuelezea kupokea kwake taarifa zile ni picha ambayo yuko na rais mstaafu mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Sasa nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, mimi nikawa najiuliza picha hii ina makusudi gani? Kwa nini usiweke picha yako wewe ya kushukuru kwa namna ambavyo mabadiliko haya umeyapokea, lakini unamuweka Rais Mwinyi katika picha yako ya kushukuru kwenye mabadiliko yaliyofanywa na rais? Huu ni mkakati, ni mkakati na dhamira ya kuonyesha katika uovu huu, kuwahusisha, kuwachafua, kuwashirikisha viongozi wakubwa wa nchi yetu waliostaafu. Huko nyuma ilikuwa inawezekana kupanga vinjamanjama hivi vya kipuuzi na vikaleta matokeo. Ilikuwa inawezekana watu wakakaa genge fulani likapanga hivi, maji Mtera yafunguliwe, bwawa likakauka, tenda za umeme zitangazwe, kampuni yao ikapata. Yaani ilikuwa ni michezo inayowezekana huko nyuma. Na huko nyuma ilikuwa inawezekana kumtingisha rais. Anaweza kutingishwa tingishwa hivi, akatiswa tiswa, ikaletwa magazeti, akaandika, wakatoa mawaraka, wakatengeneza vitu fulani fulani vikaleta matunda. Sasa kwa Rais Magufuli imekuwa ngumu. Huwezi kumtingisha, hatingishiki. Huwezi kumtisha, hatishiki. Huwezi kusuka mkakati wa kipuuzi huo wa kutaka kumhujumu ukafanikiwa. Ndio unaona kutapatapa huku, kuhangaika hangaika huku, watu wanataka kututoa kwenye focus yetu kama nchi. Tunasema nchi inakwenda vizuri, maendeleo yanakwenda vizuri, tubaki kwenye mwelekeo huo, twende na mwelekeo huo tufike. Tumechelewa kumpata mtu kama Magufuli wa Tanzania. Hawa kina Membe hawa, jua lao saa 12, jua limeshazama. They have nothing to tell us. Hawana cha kutuambia kipya. Hivi mstaafu ana miaka 70, mimi ananiambia nini? Nitamshauri mzee, shikamoo, marahaba. Kama kuna busara nitachota. Lakini kwamba yani sisi wote tuwe wapumbavu, yani hawa watu wawili watatu hawa ndio wawe na akili kwa. Haiwezekani hiyo kitu. Haiwezekani. Mimi nafikiri wao wapumzike, nchi imewaheshimu kuwapa nafasi ya kuitumikia. Kwa mstaafu yatasemwa mengi, kwa nini usipuuze? Kuna tatizo gani ukipuuza? Kama nilivyosema, ukawa na simu yako ya tochi, unakaa zako nyumbani, unakunywa maziwa, unafanya nini? Sasa unataka kila atakayesimama kusema kikae kikao cha baraza la wazee, kikae kikao cha kamati kuu, kikae kikao cha halmashauri kuu, akae rais na baraza la mawaziri kukutetea wewe? Kwani nani asiyejua? Huko nyuma kuna gazeti liliwahi kumshambulia waziri mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim. Limshambulia wakati fulani fulani huko nyuma. Alilipeleka mahakamani na akashinda ile kesi. Kwa hiyo mimi nasema hebu vijana ni hulka yao kusema.